Waheshimiwa viongozi wote na wadau wote mlioko hapa, nawashukuru sana kwa kutenga muda kuja kukutana na sisi. Na tunazungumzia soya. Tunataka kila zao tunalolima Tanzania liwe ni zao la biashara na la manufaa. Sasa hivi kuna soko kubwa sana la soya duniani na bei ya soya imepanda sana. Inaweza isiendelee kupanda hivyo mbele ya safari, lakini sasa hivi ni nzuri. Lakini soko la soya limekuwepo muda wote. Zao la soya lina faida nyingi. Linaweza vile vile likazalisha mafuta ya kula. Kwa hata tunapozungumza kuhusu alizeti kwa ajili ya mafuta ya kula, tuangalie vile vile soya kama ni fursa ambayo inaweza katuongezea mafuta ya kula na mafuta maarufu sana duniani. Natoa vile vile chakula cha mifugo na kadhalika. Na nilikuwa naongea na mkurugenzi wa uvuvi, akaniambia angefurahi sana tukiongeza uzalishaji wa soya kwa sababu utaweza kupatia sekta ya uvuvi vile vile ufugaji wa samaki chakula. Lakini kikubwa hapa kama alivyosema naibu waziri ni kipato cha mkulima aweze kulima. Sasa tumewaita hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwanza tunawasikiliza na tunafanya maamuzi na tunasonga mbele. Balozi wetu kule Beijing amekuwa akipambana sana tupate soko. Wakati mwingine anaongea mpaka unaona kama anachoka. Jamani, tunataka watu walime soya, soko lipo, tumeshaingia makubaliano. Sasa lazima tuchukue hatua za kuhakikisha kwamba kilimo kinakwenda. Tunachotaka sasa ni nyie ambao mko tayari kufanya biashara ya soya kupeleka China au mahali pengine popote, tukubaliane hapa ili tuunde mfumo wa nyie kuungana na wakulima moja kwa moja. Tutafurahi sana kama wakulima wanaweza kupata mikataba ili wajue kwamba wakilima hapa kuna soko. Isije kama ile mbaazi, tulihimiza kilimo cha mbaazi, wakati wa kuvuna kukawa hakuna mnunuzi. Naamini kwamba China bado soko ni kubwa na matumizi ya ndani baadaye yatakuwa, watu watazoea kununua. Kwa tungependa wale hasa wale ambao tayari wameshapata fursa na mikataba ya kuuza China na mahali pengine popote, tujenge mfumo ambao na wenyewe wanaweza kufanya mkataba na wakulima, alafu sisi tutapiga debe kwamba watu walime soya, namba moja. Namba mbili, tutawasaidieni kuangalia mkataba unakwendaje. Namba tatu, tutatoa huduma ya ugani, extension services, kuhakikisha kwamba kila mtu anajua namna ya kulima vizuri soya. Namba nne, tutaharakisha kuingiza mbegu kwa sababu hatuna mbegu za kutosha. Na leo nimesign barua kuingiza mbegu kutoka Zambia za soya, kuhakikisha kwa nani kampuni ya Lion iko hapa, Waliomba nani mko hapa, waliomba kibali, tutafanya kwa dharura mbegu ziingie wakati uzalishaji wa mbegu za kutosha hapa ndani utakapokuwa unaongezeka. Lengo letu ni kwamba ili kilimo kiweze kulipa lazima tija iwe nzuri. Changamoto ya kilimo siku zote hapa Tanzania ni yield. Unapambana na bei sana badala ya kupambana na kipato. Tukiwa na yield kubwa tutaacha kuangalia sana bei, tutaangalia mkulima anapata kiasi gani mfukoni. Kwa sababu unaweza ukazalisha sana katika ekari moja, unapata hela nyingi hata kama bei yenyewe isingekuwa kubwa. Na kama tukiongeza tija, tunaweza sasa na sisi kuanza kutumia soya hapa ndani kwa ajili ya mifugo, kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya mafuta na kadhalika. Kwa sababu soya sio kwa ajili ya kuexport tu, ni kitu ambacho tunaweza tukakitumia hapa nyumbani. Kwa hapa tunakutana kwa ajili ya kubadilishana mawazo na tukubaliane namna nzuri ya kwenda mbele, ili tutakaposimama sasa kupigia debe soya, na tutaipigia kweli kweli, tuhakikishe mkulima akilima anajua atauza wapi soya yake. Najua sasa hivi soya haitoshi nchini, watu wananunua kutoka Zambia.